Hivi mkubwa, jina la NSYUKA ndo imebidi utembee nao, ndo linaonekana kama la kwako au ni vipi?
Unajua unaweza ukataja jina langu halisia mtu asikuelewe. Akapata shida sana sana. Lakini kana ni shortcut, kwamba tu NSYUKA, faster.
Bwana. NSYUKA maana yake nini?
NSYUKA ni kwa Wanyakyusa inatafsirika kwamba ni mtu ambaye amekwisha kufa then anaonekana.
Ni mzimu.
Sadakta kwa Kiswahili sasa hivi. Kwa Kiswahili inaitwa mzimu. Hata mimi mwenyewe napenda sana kujitaga mzimu. Takiita NSYUKA mzimu, yani najisikia raha sana. Bwana wewe mzimu. Yani furaha, yani nakuwa na vibe fulani hivi, yes. Kwa sishangala, sikitika, sio jina gani, hapana, najisikia raha.
Hauchukii kuitwa mzimu?
Sasa nichukie nini?
Kwa sababu gani?
Sasa nachukiaje wakati kitu ambacho kimenifanya hata nchi au hata tuseme East Africa au sijui kama ni dunia Afrika kwamba imenijua.
Dunia. Ah, ndugu yangu. All right.
Imenijua kwamba kuna mtu kacheza movie moja inaitwa NSYUKA.
Sure.
Unaona? Kwa hiyo lazima nijisikie raha kama ndio huyu, ndio huyu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanabishabisha sio mimi ambaye nimecheza NSYUKA. Nikamwambia kama sio wewe basi unachoamini amini hivyo hivyo, lakini uhalisia wenye wanaojua ukweli wanajua ni mimi. Sasa kama hutaki kuamini baki na ubishi wako vile.
Uhusika ulofanya, by the way, karibu sana kupitia Planet Bongo.
Maana tumeanzia katikati.
Maana tumeanzia mbali. Karibu sana kupitia Planet Bongo mkubwa.
Aisee, nashukuru sana.
Imani yangu inaniambia haujawahi kufanya interview Planet Bongo.
Yes.
Of course, for the first time.
Niliwahi kufanya interview moja na Kibajaji, lakini inatoka hapa. Kilikuja mtaani kule, kanikuta mtaani.
Kibajaji back in the days, for sure, for sure.
All right.
Asema mshikaji leo kuna huku ndo tunakaa naye mtaani kule.
Ah.
Uzuri Kibajaji bado kipo round 2, kitakuja soon na kinaendelea kupakia watu bure utakapokiona
Basi ndo
Sana.
ukisimamisha unapanda.
nilifanya nacho hicho. Then nilikuja after studio kama hapa hivi. Ile mara yangu ya kwanza.
Ndo mara yako ya kwanza.
Si ndio?
Safi. Ulifanyika usaili ili wewe kucheza ile nafasi ya NSYUKA kwenye ile filamu ama ilikuwaje? Kwa nini walikuteua wewe ndo ucheze ile nafasi? Na movie na movie inaitwa NSYUKA ama inaitwaje?
Au ni shughuli zako?
Yaani kwa ufupi unajua ilikuwa ni 2002 kama sikosei.
Oh yeah.
Mimi nilikuwa na shughuli zangu na mimi bwana, mimi shughuli zangu bwana nilikuwa nashona viatu.
Ndio.
Okay.
Yaani hiyo ndio point inayoanziaga mtu kutafsiri kwamba uigizaji nilianzia wapi. Nilikuwa nashona viatu.
Ndio.
Okay.
Ni Mwenge, maeneo ya Mlalakuwa, Mwenge pale Mlalakuwa, of course nadhani Mwenge Mlalakuwa ni kwa Makobe, kwa mbele mbele kidogo hivi.
Mlalakuwa hapa. Kwa
Sasa nilikuwa nashona viatu, kuna jamaa maofisa hivi wana basi wanakuja pale nashona viatu nini. Hata moja moja piga picha moja akawa anapita. Kila akija kupita bwana mnamshonea kiatu labda mpiga pia rangi ni anaweza cheusi. Sasa tunavyoongea ongea sasa, mimi kuangalia mbona bwana mjangu mbona kama una uigizaji una uweza kabisa, nikamwambia vipi na uweza? Basi tu ni kuangalia tu. Yaani kuona tu naelekea elekea. Sawa, lakini sijui mimi naanzia wapi. Basi mimi kuna sehemu nataka kupewa kwenye kikundi.
Cha kuigiza.
Wapi? Cha kuigiza wapi? Mwenge hapa hapa. Akanipeleka maeneo Mlalakuwa karibu na stand pale, kwa kuna kikundi kimoja kinaitwa Satisfaction Arts Group. Sasa pale kufika pale bwana, nimeleta msanii mwigizaji, na mimi ndo first time kuingia tu makundi mambo ya uigizaji, sijui chochote yani of course. Lakini kwa sababu ukiwa mtu kama una talent ambayo hujui ipo kichwani kwako, hujui kama ni talent yako.
Wewe unajua zako kushona viatu tu.
Basi pale ndo pale kaanza pale bwana kufika bwana wewe ni mwigizaji, mimi nimekuja kujiunga kujifunza, nataka kuwa mwigizaji. Sasa hapo bwana, sisi ukija hapa kuna 1 2 3, inabidi kwenye kama mfano kwenye muziki inabidi utoe freestyle kidogo. No.
Kwa hiyo inabidi ufanye demo.
Mimi sasa mimi nifanye freestyle pale ya uigizaji. Sasa Mungu wangu inaanzaje? Sasa hivi naigizaje sasa nafanyaje kitu gani kitu gani? Mimi ndio nakuja mnifundishe nijue jinsi ya kufanya. Kapiga mahesabu, nikapiga mahesabu, nikasema kwa sababu tayari kipaji kilikuwa kichwani, kijua akisogeza ngoja nikionyeshe. Basi akamwambia sawa, kwa hiyo tunafanyaje? Kama unataka ucheze na mtu mmoja hapo muonekane mnacheza maigizo, mnaigiza kitu chochote kile. Basi jamaa mmoja akatokea, jamaa mmoja akapanda hewani sana. Sasa na mimi wewe nilivyokuwa hivi. Basi nikasema sasa hapa tayari ikawa tayari sini hadi pale moja kwa moja ikajengeka sini. Yaani mwalimu akawa anasimamia zoezi pia akasema tayari huyu mtu huyu.
Hii sini.
Tayari tumeshapata mtu. Basi nikamchenjia tu, bwana mwanangu unanipa hela yangu unanipa vipi? Unaona? Alafu namwangalia hivi, unanipa hela yangu mwanangu? Basi nini nini, nikamkunja kujua tu, kaka, bwana utanipenda nataka hela yangu. Basi nikasema basi nimekuelewa. Unaweza. Basi kuanzia pale ndio nikaa mazoezi mazoezi, lakini pale sikudumu muda mrefu, hata mwezi mmoja sidhani kama nilifika.
All right.
Nikasikia kuna sehemu kuna kikundi kinahitaji wasanii ambacho kinaitwa Tamba Arts Group, kiko Magomeni Mikumi.
Ndio.
Ndio kinahitaji wasanii. Sasa kuchelewa mwanangu. Mpaka pale Mikumi pale ta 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 ta.
Nikachukua fomu yao ile ya kujaza jaza, nikajaza jaza maswali, nikajibujibu pale fresh nini. Nikaa nimepita, nikaingia wapi? Kwenye ukumbi sasa, kwenye ambapo tunafanya mazoezi.
Ndio.
Basi pale tukawa tunafanya mazoezi, tunafanya mazoezi. Na nashukuru kuna mwalimu mmoja, ni mwalimu wangu alikuwa sanaa nilikuwa sijui kivile, lakini alinifundisha sanaa. Mpaka nikawa najisikia raha. Mpaka nikamwambia kama unaweza njoo na daftari kwa uandike. Kwa hiyo mimi kwa daftari sometimes naandika vitu vya msingi, naandika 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 naandika. Kwa hiyo hata ikiwa nyumbani najipitisha napitisha napitisha najisomea. Sasa wakati nafanya hivyo mimi nilikuwa sijui nyuma huku kuna nini. Nilikuwa sijui. Kumbe kabla yani hapo mpaka watafuta wasanii tayari kuna jambo lilikuwa lipo, lakini sasa tunaangalia watu pale nakuta watu hawatoshi.
Du.
Okay.
Watu hawatoshi na afu hamna vigezo ambavyo vinaweza wakati wakacheza ile movie hawapo. Kwa sababu maingizo yetu mimi nilivyoingia mimi, akaingia Dori, akaingia Sanjo, akaingia sijui na nani. Kwa hiyo wale watu tuingia wale mna mwisho nani, ndio tukawa main character.
Ndo kwenye NSYUKA.
NSYUKA ilitokana na hiyo group ya Tamba.
It was group.
Kwa hiyo NSYUKA ni movie yako ya kwanza?
No, sio movie yangu.
Movie ya kwanza ulishoot ndo kwenye huo mwezi mmoja ambao ulikuwepo kwenye ile ya mwanzo Mwenge.
Mwezi wa kwanza ule niliokuwa pale nilikuwa kwenye maji kwa ajili ya kunani sanaa. Sawa?
Kujifunza.
Ndio.
Lakini sikudumu sana pale, nikatoka nionekana Tamba Arts Group.
Ndio.
Tamba Arts Group pale ndio ikatokea hiyo interview nini, kwa kuna moto wakasema kuna filamu nataka tucheze, kuna filamu nataka kucheza.
Film.
Kipindi hicho nchi Tanzania hapa kusema kucheza filamu hata kina Kanumba, kina nani, kina Leti, tulikuwa na opposite. Wako nani jum nani nini makundi nini. Hapa nani hapa kina Ray alikuwa anafanya nani mazoezi sehemu gani hapa? Hapo hapo Mikumi. Huku sisi tuko huku. Unaona? Akasema filamu Tanzania hatuwezi kucheza filamu Tanzania bado sana. Unaona? Bado sana sijui nini na nini. Basi watu kwa sababu tunataka kucheza filamu, tunataka kucheza filamu. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tujui kinachoendelea, kumbe producer hiyo kuna movie kwa itunga kuja pale akaangalia watu akaona bado hawajakidhi. Yeye alikuwa jamaa anasoma yuko chuo Bagamoyo, anasoma chuo. Baadaye anaitwa Musa Banzi. Alivyokuja first time ananiona, anaingia pale ndani akafanya tunafanya tunapiga hivyo, unajua Tanzania yuko nje. Baadaye akameniita, bwana vipi fresh, wewe ni msanii wa hapa? Nikamwambia eh. Bas kazi yangu imeshapata mtu.
All right.
Akasema kazi yangu imeshapata mtu. Kwa nini? Basi nilikuwa natafuta sana mtu kama wewe. Yaani mtu kama wewe najua nikikujenga kidogo tu kupokea vitu fulani fulani hapa ndugu yangu utakuwa ni mbaya, unatisha vibaya mno. Sasa nikasema kutisha tena? Kutishaje wakati ndugu yangu nataka nionekane vizuri kabisa, mtu anione mtu tena kutisha? Akamwambia hamna, hiyo ni filamu moja iko hivi na hivi na hivi. Ndio sasa tukaanza kupangiwa character sasa. Bwana fulani atacheza kama main character kama NSYUKA. Huyu Dori anacheza si mume wa Sanjo, si na nini na nini hivi na hivi na hivi na hivi na nini. Kwa hiyo mazoezi yakaanza.
All right.
Feedback ulikuwa unazipokeaje? Kwa sababu ulivyocheza kwenye NSYUKA kwa kipindi hiko, sasa hivi kidogo nafikiri wengi ambao tulikuwa tunaangalia kwa umri wetu na vitu vingine, ilikuwa ni movie fulani ya kuogopesha, unajua. Alafu at that time pia hiyo 2003 movie inatoka, ndo miaka ambayo pia hata TV pia zilikuwa haziko sana. Kwa hiyo yani mnaenda kuangalia, mnaangalia, mnakutana sehemu moja wengi.
Mwenyekiti.
Kwa vile vitu nilikuwa sio vitu ambavyo ni rahisi kuviona mara kwa mara. Unajua siku hizi kuna mitandao na mara huyu mchawi kashikwa wapi, sijui kafanywa hivi, stories ziko mingi. Kwa hiyo inafika hatua mtu unakuwa unavizoea. Lakini at that time hiyo 2003 kina happen kitu kama hiko ilikuwa ni ngumu. Feedback ya maskani kwako wewe, nyumbani kwako, watoto wako, labda ndugu jamaa na marafiki walikuwa wanakupokeeje sasa wakijua kwamba sisi NSYUKA ndo tunakaa naye sasa?
Kuna wengine walikuwa wanajisikia fahari, lakini kuna wengine walikuwa wanajisikia fahari kwa sababu walikuwa wananiogopa.
Ndio.
Unaona? Kuniogopa kwao kule, maana huyu ndio NSYUKA. Yaani wakati walikuwa na kinangalo nimalizi, of course walikuwa wanimalize. Sio jamaa kweli ni lakini ndugu zangu mimi kona kawaida tu, jamaa na ndio hivyo kafanya kitu kidogo watu kimewasisimua watu, kinawashangaza watu. Lakini kwa watu ambao walikuwa hawajajua kiundani, kunijua mimi kiundani, kwa kweli wameniogopa. Walikuwa wananiogopa na waliendelea kuniogopa. Mpaka hata watu wazima wengine wakishajua, wakijua bwana NSYUKA ile pale. Mtu abadilisha njia anakimbia.
All right.
Kwa hiyo kutesa kwa kipindi hiko kuna time.
Kwa mnano fulani mimi fulani kwa fulani kwa wakati fulani ilikuwa inanitisha kujichanganya kwa watu. Ilikuwa inanisumbua kwa sababu mtu akigundua bwana wanakutenga wanakuona kama vile yaani wanakunyukia wakati wanakunyosha nyosha vidole, yaani kama wanakusimanga fulani hivi, unaona?
Sure.
Lakini kaongea na fahamu kuna anajisikia fahari kweli, bwana mwanangu unajua fulani huyu ndo nani fanya, basi unakuta anataka apige picha afanye nini, lakini kuna wengine wanaona kama jamaa huyu jamaa hiyo jini huyu mtu kweli au namna gani?
Si ndio? Ulibakia lakini na rasta, yani hizi nywele ambazo uko nazo sasa hivi Ulikuwa nazo kutoka kwenye ile movie ulikuwa nazo zile.
NSYUKA
Kwa nini haukuwa mzimu fulani ambao ilibidi upigwe upara hivi ukabakia na nywele vile vile?
Sasa mzimu upigwa upara tena. Yaani
Sasa mbona mzimu ule ulikuwa umejiblandi kabisa, una rasta nini, dread za kutosha.
no, sasa ngoja kwanza. Unajua unasikia?
zilitumika kutishia watu.
Ndio maana kwamba hivi NSYUKA huyo mtu aliyekufa alikuwa hivi.
Kwa akafufuka vile vile.
Anakuwa yule yule.
Sasa atafanyaje nywele sasa? Kwa hiyo katoka jinsi alivyokuwa anaishi duniani.
Kani huko alikokuwa huko sasa wanasemaga huko maisha yanaendelea kunyoa.
Nani?
Huyo NSYUKA.
NSYUKA.
Sasa kunyoa nywele, unajua na kunyoa nywele nako ni issue nyingine. Kunyoa nywele nako ni laana. Au hujui hata kwenye Biblia zimeandikwa hizo, kunyoa nywele ni laana. Kunyoa nywele kwa hiyo unaonekana unapata yani kama una laana fulani unanyoa nywele.
Huko tutafika, tumalizie hapa kwa NSYUKA.
Haya sasa.
Musa Banzi wakati amekuchagua ukashoot hiyo movie, malipo yako yalikuwaje kwa kipindi hiko ukiwa kama pia ulikuwa ni mgeni mgeni kwenye sanaa, na wakati mmeanza kushoot NSYUKA scene, kwa sababu ilifika hatua wewe ndio ukawa kama main character sasa wa movie, wewe ndio umeibeba movie. Yaani ukizungumzia ile movie 90% anayejulikana sana ni wewe hapo.
Kwa sababu ndio jina kwenye masuala ya malipo kwa kweli sio kihivyo sana, hayakuwa malipo kama malipo.
Malipo yako yalikuwaje?
Unajua kipindi kile tulifanya kama vile kazi ya pamoja.
Kundi.
Yaani bwana mnashuti, kwa sababu hata shooting yenyewe wakati ya NSYUKA tunashuti shooting yenyewe NSYUKA tunaanza kushuti. Ilikuwa ni changamoto. Yaani ilikuwa ni changamoto kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu mpaka kuna wakati fulani mpaka director kamera nani na kamera ile anakosa ile stand ya kamera, anatumia miti.
Du.
Anaweka miti mitatu anaifunga vizuri na kaa hivi nasimama miti mitatu kama hivi. Afu juu pale anaenda kuweka kamera anaiegesha afu anaishikilia vizuri kabisa. Afu na action. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulienda kishida shida sana. Kwa hiyo ile shida ule ukatufanya kama tu pamoja. Lakini by the end mambo ya baadaye ya kushoot kama episode, kama vipande vingapi, kama vipande 10 15 vilikuwa vinaenda kufanywa editing. Sasa wale ambao walikuwa wenye kundi, Dr. Tamba pamoja na producer nani, producer ambaye alikuwa ndo tunakuwa tunamkusudia atasambaza Muhindi Faraji Mwananchi. Kaona sema hey, kazi nzuri. Ndio akaanza kuweka mkono. Watu hata mkienda shooting mnapanda gari mnaenda. Kifika kwa location mnakula vizuri. Hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kazi ikafanyika kwa mazingira fulani hivi ya kifahari fulani, sio kihivyo sana, lakini mtafika sehemu bwana unakula, bwana unakula nini? Mimi nataka chips mayai, unakula unapewa, unakula, sio kama maharage, dagaa, nini nini. Lakini sasa baada ya kazi kwa imekuwa nzuri, kibao kikageuka.
Kwani
Ndio hiyo kuwa hivyo, kibao kikageuka. Ile tena ule umoja ule ukawatoweka, ukawa umimi. Basi
Baada ya pesa kuwepo.
Okay,
ikaishia hivyo hivyo.
kwa walinufaika wachache.
Ndio ilivyoonekana ali kiukweli mimi niseme tu kiukweli kwa kweli. Kama inawezekana hata taonekana mbaya sio, lakini kiukweli kabisa. Alionufaika ni Muhindi. Huyo Faraji Mohamed huyo. Huyo ndio amenufaika sana. Nasikia then baada hapo kafungua redio iko Mbeya inaitwa Sibomba FM, Sibomba FM sijui Zanzibar, na iko vizuri sana. Lakini
Kupitia hiyo movie.
baada ya hiyo vitu vikaonekana vina nani, lakini pamoja na sijui marehemu Dr.
Yani
Thomas sijajua kama naye amefaidika kivipi au na kina Musa Banzi I don't know, lakini huyo ndio alikuwa anashikilia nini?
Anashikilia hata wakati Musa Banzi anakuita sasa, like inabidi tushoot hii film, tufanye hii film NSYUKA, bonge moja la film. Makubaliano yenu ya awali yalikuwaje? Mtalipana, mtafanya kifamilia ama itakuwaje?
Shida inakuja hapo. Kama nilivyosema awali kwamba hakukuwa na makubaliano ya moja kwa moja, bwana hii kazi bwana wewe utapewa shilingi ngapi bwana, hii kazi jamani tufanye pamoja, kitakachopatikana tufanye, tutagawana. Kwa ufupi ndio kama kilichotokea ndio kilichotokea.
Okay.
Kilichotokea baada hivyo patikana hela shilingi ngapi? Maana mpaka leo hatujajua ile isuke ruhusu shilingi ngapi. Hatujui.
Du.
All right.
Hatujui kwa sababu huwezi kuhoji bwana nimeuza shilingi ngapi, ambaye unahoji vipi? Hatujui imeuza shilingi ngapi. Kwa hiyo bwana shika ile 50,000, yeye chukua 50,000, shukuru chukua 50,000. Kwa sababu kuna wengine hata shilingi moja wakupewa.
All right.
Unaona? Kwa sababu haikuwa na makubaliano. Kwa hiyo mwisho wa siku huwezi kuhoji bwana sina nini, lakini walionufaika ndio hao. Unaona? Huyo Muhindi ndio kanufaika sana.
All right.
Si ndio?
Basi wenzio walio wengi hata tulivyopost kwamba tutakuwa na wewe walikuwa wanasema sisi tulikuwa tunadhani huyo jamaa ni Mrisho Mpoto.
Hiyo ndio hiyo nishaisikia wengi sana kwa nabishia.
Umekutana nayo hiyo?
Wengi mpaka kesho kutwa kuna watu kuja nilikuwa naenda wapi? Si nilikuwa nakwenda dala. Sasa oh, umeona NSYUKA au sio NSYUKA bwana. Ile NSYUKA kacheza Mrisho Mpoto.
Okay.
Akasema kwa ngoja mwache mbishi. Lakini nikamwambia nikasema kama una kweli unajua kama una simu kubwa Google. Andika NSYUKA movie afu angalia majina yanayopita pale. Kama kuna Mrisho Mpoto mimi nakupa milioni 1 sasa hivi hapa.
Okay. Kumbe NSYUKA mwenyewe.
Kama kuna milioni 1 imeandikwa Mrisho Mpoto, NSYUKA Mrisho Mpoto, sina nani, mimi nakupa milioni 1 hapa sasa hivi.
Au ulikuwa umefanana naye sana?
Na kama hauna wewe unanipa milioni 1, eh?
Au kwa sababu mlikuwa mnaonekana kama mmefanana.
Sasa fanana yeye anafanana mimi au mimi nafanana yeye?
Rasta na kizi.
Hapo sasa. Rasta, unajua marasta haji familia.
Maana kuna moja inawezekana yeye anafanana mimi au mimi nafanana yeye.
Yote inabidi yote sawa.
Hapo sasa.
Sasa nani anaweza kuwa maarufu kabla ya movie kutoka? Kwa sababu Mrisho Mpoto anadili na mambo ya muziki.
Alifuata baadaye.
Unaona? Kwa hiyo yeye alivyo baada mimi kutoka mimi NSYUKA, baadaye naye akawa ametrend kwenye muziki yake huko. Kwa hiyo tunasema ndio huyo, lakini mimi ndio nile. Kwa hiyo yeye akafana na mimi.
Si ndio?
All right. But
Bana, mimi nataka niwakumbushe shikaji zangu kuhusiana na mchongo wa Sodox 69. Inabidi twenzetu Msasani General Tyre, Valentine ndo hii hapa. Sasa kama Valentine inafika na bado Mnyamwezi hauendi kupendeza kwa Sodox 69, unapungukiwa na vitu vingi sana Wanyamwezi. Wewe na bibi wako pitieni sasa hivi Msasani General Tyre kwa mwanetu Sodox 69, nunua viwalo pale, agiza viwalo vya maana kabisa. Wanasemaga Valentine sijui inabidi kuvaa nguo nyekundu nyekundu, basi Sodox pale kashuka ameshusha ziko za aina nyingi, yani mtake nyinyi mshindwe nyinyi. Lakini pia Wanyamwezi wote tunapoa pale Msasani General Tyre kwa mwanangu Sodox 69. Pita Instagram andika Sodox 69_fashion, mdm pale, zungumza naye vizuri kabisa. Msasani General Tyre pale Kinyamwezi kabisa, ana namba ya simu pale kwenye bio yake, mpigie simu. Lakini pia kwa wewe mwanetu ambaye pia upo zako kipande cha Rock City Mwanza, kanda ya Ziwa, basi nenda zako Msasani kwa kuagiza, lakini ukipendezwa nenda Kahama hapo, kwa sababu duka la Sodox iko Kahama hapo.
si ndio?
Au pita Instagram andika Sodox 69_fashion Kahama, sogea zako Kahama hapo Kinyamwezi kabisa hapo Isaka Road.
Ah, Kahama Isaka Road, eh?
Pale Isaka Road pale kuna wanaita nini ile tuta?
Okay.
Kuna tuta moja Isaka Road pale pembeni kidogo kuna duka la Sodox 69. Ukishafika tu hapo,
Shughuli ishaisha.
no fake details in this world.
Valentine una enjoy.
Kodi zinaongea.
Sawa. Anyway, but NSYUKA ni kwanza natamani kufahamu muhusika mkuu wa NSYUKA ilitakiwa uwe wewe, sio akina Sanjo. Yaani kwa maana kwenye filamu hizi kuna Sterling. Plan zilikuwa Sterling uwe wewe ama wewe ulitakiwa kuwa maarufu kutokana na uhusika uliocheza?
Mimi ndo steering.
Ah, wewe ndo Sterling. Anyway, ni filamu kubwa sana. Tunaizungumzia mpaka kesho. Yaani tumepost tu, kuna watu wanakuja wanasema kwamba uliwafanya wasilale ndani.
Ile yani haichoshi, yani hata sasa ukifungua sasa ukiangalia yani haikinai, yani haikinaiki ile.
Ehe. Haichoshi.
Sana inatisha.
Inatisha.
Inatisha ndio, lakini haikinaiki.
Shuhuda ziko nyingi za watu wengine watutumia mpaka voice note hapa kwamba uliwafanya wasilale ndani.
Ah, sio siri.
Ehe.
Wengi tu wamefanya zara wengine hata nilikuwa kuna mtu mmoja kwa kuta wanajisaidia haja kubwa na katisha haja kubwa anakimbia.
Anyway, ili kuna milango ili kufungulia kwenye sanaa yako, kwa maana kwamba mara baada ya NSYUKA kuna deals kibao zilikuja za masuala ya kuigiza.
I say no.
Hazikuja?
Hazikuja kabisa mpaka mwenyewe kana anajiuliza.
Baada ya NSYUKA hujawahi kushoot movie yote tena?
Yaani ngoja, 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 kuna deal zilikuja lakini zilizimwa njiani juu kwa juu. Nilisikia hizo taarifa, yani nilikuwa kama tetesi, unajua eh? Tetesi bwana eh. Sasa unajua mtu mkiwa unaambiwa alafu una uhakika, unaona baki kidogo, nilisikia sikia lakini sina, lakini kuna watu hadi watu kama watatu wanne wananiambia. Bwana kuna dili marehemu Kanumba. Kama jana Nigeria, aleta kwa Nigeria ni mimi.
Du.
Ile deal ya kwenda Nigeria kwa ajili ya
Yaani Kanumba ile issue kama Kanumba kwa alikuwa Nigeria kwenda kufanya mnini, ilikuwa ni mimi niende. Ila baada ya mwa mzima akatafuta, kuna mwingine huyu hapo bado tumchukue, ndo kaenda Kanumba.
kwa kipindi hiko Kanumba hakuwa star kama ambavyo alikuja kuwa.
Na yeye alikuwa ameshaanza kucheza filamu na yenyewe.
Kwa at that time wewe ndio ulikuwa una run game ya movie Bongo.
Unaona?
Mara baada ya kujua kwamba ilikuwa umealikwa Nigeria kwa sababu ambazo hatuzijui, kaenda Kanumba, ulizipokeaje hizo taarifa?
Akaenda Kanumba. Asio kwa nisikitika sana. Nilisikitika sana. Kwa sababu inasemekana kwamba watu walifanyaje, wali kwenye ile mikanda ile ya TV kuna VHS, NXD zile, kuna address pale. Sasa zile address ndio sema ndio hizo za wewe Mwananchi store.
Si ndio?
Huyo Muhindi.
Ndio ziko pale producer si nani Msabazi nani kwa kaenda kwa nani ya Mwananchi. Kamtafuta Mwananchi akampata kuongea naye, ikatena Mwananchi akamuuliza Msabazi, bwana mtu yuko wapi?
Okay.
Msabazi akasema sijui alipo.
Kwa Musa Banzi pia naye alikukataa.
Alinikataa japo alikuwa anajua.
Alikuwa anajua uko wapi.
Anajua mimi napatikana Gongo la Mboto na muonania akifika, hadi kufika tu Gongo la Mboto kuuliza Moshi Bar pale nani Mombasa, kuuliza namtafuta NSYUKA. Mtu yoyote.
Unampata.
Bwana panda bajaji wewe nenda tu hivyo. Ufika kwa mbele utamuona, utampata.
Nani alikupa taarifa ya kwamba dili ya kwenda Nigeria ya Kanumba ilikuwa ni yako ila ulichezeshwa?
Nigeria.
Watu tu. Watu unapokaa tu wanakuhoji, wanakuletea habari. Sababu mimi sijui. Sababu mambo ya mitandao, mbona ndo kwanza unaniambia wewe sasa hivi.
Na ulithibitisha, isije kawa labda walikuwa wanakujaza tu.
Sijajua kwa kweli, maana unaona taarifa imetoka na Nigeria sehemu gani hujui, mtu anakuambia tu hivyo hivyo. Sasa inawezekana au isiwezekane. Kweli kama kusema basi kama ndio ilikuwa hivyo mwana kaenda Kanumba basi inawezekana kweli, au kama tu alitumwa mtu uongo tu akasema tu kuna nini, lakini kweli sikupata dili yoyote ambayo kama unavyosema kwamba baada ya kucheza NSYUKA nikapata nini.
Yes.
Unaona sema labda ndio ilikuwa ile.
Lakini
Haujaigiza filamu yoyote baada ya pale?
Niliigiza za kawaida tu, lakini sio kubwa kama NSYUKA uliona. Kwa sababu baada hapo ni baada ya kumaliza NSYUKA nilicheza tena ni hapo pato kidogo nani Mtambas Group. Tuliendelea kucheza kwa sababu hiyo NSYUKA namba 1, ikaja NSYUKA namba 2, ikaja NSYUKA namba 3.
Ndio. Zote umecheza hizo.
Alafu kuna Rain on Me. Alafu kuna Sawaka. Hizo zote nimecheza. Rain on Me na Sawaka sijacheza kama nani filamu ya kutisha.
Umecheza kawaida tu.
Nani tukicheza tu kawaida. Ila NSYUKA nimecheza. Simenielewa?
Vile ambavyo umecheza.
Then baada hapo kuna nyingine tu za watu wa kawaida kawaida nimecheza cheza, kuna nyingine nicheza Bangkok Deal. Nyingine nicheza mwenyewe, maana hata mwenyewe sasa hivi na uwezo wa kutunga na kudirect na kila kitu nikacheza.
Si ndio? Mimi nataka tuongee hapo kwenye hiyo issue ya mchongo wa Kanumba. Kwako wewe ile nafasi ingekuwa uliipata wewe, at that time unahisi ungeifanyia nini tasnia? Kwa sababu baada ya kile ambacho kilifanyika pale, baada ya kwenda Kanumba, inawezekana ndo ilikuwa ni mguu wa kutoka kwake. Alifanya vitu vingi sana. Nafikiri ndo kuanzia pale pia watu wengi walianza kuona kipaji chake na kuanza kuona kwamba jamaa kumbe huyu ni mnoma na maidia na vitu kama hizo. Kwa yale ambayo aliyafanya Kanumba kwa muda wake ule, ile nafasi ungekuwa ulienda wewe ungeweza kuyafanya?
Na inawezekana hata ningezidi.
Ungefanya zaidi.
Ningefanya zaidi.
Kutokana na historia ya Nigeria kupenda kuigiza mambo ya kutisha tisha, basi wewe ungekuwa ndo umesu.
Yaani sio kutisha tu. Mimi mwenyewe ukacheza kwenye yaani mimi kuna kuigiza fulani kunanipendeza sana nikiigiza. Japo mwigizaji achaguagi sehemu ya kucheza.
Oh yeah.
Ndio.
Lakini ukinipeleka kwenye kucheza picha za kutisha, picha za kiasili.
Oh yeah.
I see. Inakuwa mtamu sana mule. Kuna picha moja nimecheza, kuna ile Odama unajua?
Odama
Odama, ya Jennifer Kiaka.
Alafu kuna nyingine Jennifer, alafu kuna nyingine inaitwa Princess Adima. Ushaiona?
nimeiona zote.
Oh, of course, yeah.
Hujaona mimi mule Princess kwenye mshauri wa nani mfalme? Princess Adima.
Tumekuona. Ulikuwa wewe yule.
Mimi mshauri yule, alafu nikana geuka minywele na mirasa mrasa ndio mimi ile.
Shida sasa, unajua shida inakuja wapi? NSYUKA sisi tulikuwa tunamuona vile akiwa paka paka yale madude, kuja
Ndio shida mara mpaka mtu mpaka kuja kugundua kwa
Nikikuona na meno yako yale.
kujua, kuja.
Kwa hiyo nakuta nikicheza hata kuna picha moja nilicheza inaitwa Bangkok Deal.
Okay.
Jamaa sema jamaa mmoja nilicheza naye mtu mwingine tu producer mwingine. Na eneo nilicheza yaani ukisema that's huyu. Unaweza kusema mchawi si mchawi si nini, lakini yani kwa sababu ndio chifu au tunaenda kucheza maeneo ambayo yana uhalisia wa kitu.
Oh yeah.
Jamaa yule chifu Malema yuko Bagamoyo Miono, anafuga nyoka. Nyoka kabisa, sio kama nyoka kwa kitu anatengeneza nyoka kweli. Anafuga nyoka. Kwa hiyo mimi nikaa pale kama ndo mimi chief pale. Kwa hiyo unakuta kuna mavazi yake yote asilimia kubwa havai manguo, anavaa mangozi ya nyoka.
Ah, huyo chifu alisia. Okay.
Hata kesho kienda mpaka yeye labda amefariki, lakini yupo yule chief Malema.
Yupo.
Kwake ni nyoka tu amejaa.
Tuizungumzie sanaa ya uigizaji kwa miaka hii sasa. Upi ni utofauti kati ya sanaa mliokuwa mnaifanya ninyi kipindi kile na hili ambayo inafanyika kipindi hiki hapa, na utofauti unaweza kuzungumzaje utofauti wake?
Au tofauti upo mkubwa sana. Sasa hivi watu wanakurupuka sana.
Wanakurupuka?
Wanakurupuka na wakai hawajifunzi vya kutosha.
Okay.
Hawakai vya kujifunza vya kutosha. Sisi tulikuwa tunakaa ndugu yangu na miaka 5, 6, 7, 10 unafikiria na kamera unaiona lini?
Kamera unaiona lini?
Unaifikiria kamera itakuja lini? Tena lini location? Lakini bado mtu anakuwa na ule moto wa mazoezini kila siku saa 8 yupo mazoezini, saa 12 saa 1 arudi nyumbani kwake, usafiri wa shida. Yaani kama natoka Mgongo la Mboto nakuja Magomeni Mikumi. Alafu jioni usafiri unakuwa shida, lakini daily mtu uchoki.
Okay.
Unaona? Unajua hapa utashuti lini, hujui unashuti lini, hujui. Yaani hujui. Lakini sasa hivi ndugu yangu na mtu anaitwa bwana fulani njoo bwana kuna kazi, na vile unaitwa unakurupushwa tu bwana papa bwana sini yako moja mbili. Maandalizi hayapo. Ya pale kwa
Bwana.
Alright.
pale tu bwana piga bwana piga ita. Hakuna vitu kama hivyo zamani.
Lakini vijana ndo wanapiga hela sasa hivi.
Ndio napiga itafanyaje sasa, ndio wakati wao umefika. Sisi wakati wetu unaona ushapita.
Generation zinatofautiana.
Kwa sababu jamii yani sasa hivi mtu ukaandaa kundi ukaona kundi sasa hivi hapa. Ukikaa mwaka mmoja hujashuti watu wanakukimbia.
Alright.
Zile mlikuwa mnapaka nini zile ambazo ulipaka usoni na umu kama damdam zile? Zilikuwa ni nini zile?
Zile ni makeup tu. Kuna makeup fulani nilikuwa tunazipaka zipaka, lakini kuna makeup fulani hapo saa nyingine nilikuwa ziliniletea shida. Kwa sababu kwenye yes, niliharibika vibaya mno.
Okay, ziliharibu ngozi.
Yaani niliharibika mpaka nikatamani nikasema mimi ndo basi na ublaza mimi usu baby face wangu wote unaisha.
Walikuwa wanakupaka upupu.
Asa upupu. Yaani
Back up.
Nini?
wewe sura ya kitoto ndio nayo kwa sababu basi ndio imekwisha basi. Sasa hivi inabaki kama jitu jitu tu sasa hivi. Yaani libabuka, unajua kubabuka?
Bana. Ma.
Yaani macho yako, yaani naona, yaani mifupa macho hivi lakini naonekana niko hivi.
Du.
Yaani niko macho lakini nimevimba. Tulienda Coco Beach. Coco Beach pale kwenye ule mbuyu pale. Sasa makeup walikuwa wanatumia tukawa tumetumia kunyuma kwenye kuta zimekosekana.
Ndio.
Wakaforce. Sasa hivi na kutokujua kule nako wakachukua nini? Wakachukua sio wakachukua nini? Sijui niru, si niru ni kitu gani ile niru?
Du.
Maji nayo akakosa, wakachukua maji tena ya chumvi. Kachanganya ndugu yangu ikaleta shida, nikapakwa usoni ndugu yangu wewe.
Du.
Ilikuwa noma. Na yale meno yale ilikuwa kama ni meno, ilikuwa ni nini ile?
Afu ndo hayo.
Zile tu ni vitu tu, sio meno halisia.
Ni nini ile?
Ni baadhi vitu fulani tu vinachongwa, tunavichonga tu kama nani tunavibandika.
Plastiki.
Kubandika tu na gundi nzuri kama inakaa.
Ikitokea mtu
Ulikuwa trained kwa muda gani hadi ukafundishwa kwamba sasa ukifanya hivyo unatisha watu, mzimu fulani hivyo anatokea tokea hivi?
Ilikuwa ilichukua karibu mwezi. Karibu mwezi au na zaidi. Kwa sababu walikuwa wanaangalia kadri tunapokuwa na ile performance inapokwenda inakwenda vipi mpaka ikamshawishi sasa director akasema sasa hapa watu wameiva.
Kulikuwa kuna mshindani wako ambaye mnashindana like atakayeweza kuna nini?
Kuna hakutokea.
Ah, ulikuwa peke yako.
Hakutokea kabisa.
Ikitokea mtu sasa hivi ana filamu yake moja kali sana anataka kumchukua NSYUKA kae pale, shilingi ngapi inabidi akupatie?
Eti shilingi ngapi? Si mpaka nijue na ugumu wake ni kitu gani kigumu ambacho kipo.
Kuna zile budget ambazo zinakuwepo bila kuanzia, yani bila kiasi hiki.
Bila kiasi hiki mimi bila milioni 5 huja bado nani?
Okay.
Kama ni kazi ya kutisha bila milioni 5. Lakini kama tu ni sio ya kutisha kawaida tu hivi milioni 2.
Okay.
Umekutana na stories za ukweli kabisa au ushawahi kukutana na hizo mitikasi za ukweli kabisa kwamba oya, mimi niliigizaga movie lile la kichawi chawi lile kama jini fulani kama mzimu, lakini una story ya ukweli yoyote ambayo ishawahi kukukuta baada ya mitikasi hizo ku happen?
Ipo. Ipo kuna story. Unajua unaona kuna vitu vingine wala chekesha sana. Kuna story, kuna baada ya kucheza NSYUKA kuna sehemu nilisafiri nilienda sehemu fulani. Sasa kule kwenda. Nilikokwenda huko na kwenyewe watu wenyewe nao mambo yao wanajua.
Wachawi nao.
Ai ai ai, Katavi.
Ndio.
Kuna jamaa alinialika kule. Alafu nikaga siri yangu tu mwenyewe nikasema, "Ai mwanangu hii sio poa." Ila kuna mtu mmoja jamaa mmoja kabisa alijua, si alijuaje, si nani alichungulia chungulia kwa watu wake kwa sababu bwana jamaa wangu leo kule kaumbuka. Watu wenda Katavi kule ndugu yangu Mpwapwa.
Ndio.
Na jamaa alitualika kule kwenda kucheza movie. Sasa unajua tena huku na huku tumefika nini, wageni nini na tembea tembea nini na nini. Nenda kwenye hapa tuna location tutashuti hapa tuna nini.
Sogea kwenye mic kidogo.
Mara bwana tutakula tu nini? Tunakunywa kinywaji gani bwana? Fresh tunakunywa. Bwana usiku bwana, sio alinitoaje hata sikumbuki. Sikumbuki alinitoaje.
Muda wa kulala huo.
Yaani nimekwambia nimelala. Yaani nimekuja kukumbuka ndugu yangu mimi siko kitandani.
Ndio. Upo wapi?
Niko mtaani.
Umelala au umesimama?
Nimesimama natembea. Nimevaa kipensi.
Yaani unajikuta unatembea tu mtaani.
Yaani nimevaa kipensi niko mtaani natembea na sijui naenda wapi usiku saa 9.
Du.
Pwapo hiyo mwanangu ilivyonifanya kitu hicho.
Nani alikukuta mtaani?
Sio kunikuta, walikuwa wananiangalia tuseme kama wameshikia remote hivyo namwangalia naenda huko unamwacha tu aende huko anakwenda siku.
Ikaweje sasa?
Baadaye wakanirudisha fahamu zangu tu papo nikagundua hapa hapa nishapita hapa nikagundua nakaa kule nikarudi chapu mwanangu. Mpaka mlango. Nikafikiria kuna leo.
Mlango ulilala mlango upo wazi.
Bwana, kwani mchoka kufunga mlango anashindwa kuchukua?
Sasa kwa muda wa kurudi kwa ulivunja au ulipita?
Alikuwa tu kukuta huko wazi. Sasa inawezekana wakati mimi natoka mwe ndani nilifungua mwenyewe.
Inawezekana eh.
Kwa maana yake ni wewe ulivyoenda Katavi walikuchukua kama nani?
Yaani nenda kucheza movie ya kutisha hivyo.
Ulienda kama nani? Kwa wale ulipofika kule wakataka kujaribu.
Nijaribu naona kama nimo nilikuwa mweupe tu.
Ikaweje sasa uliondokaje?
Baadaye nilipomaliza kazi yangu bwana akanipa changu bwana nikaondoka zangu.
Ah, ukusimulia mtu.
Asikusimulia mtu yote.
Ulikausha.
Yaani nikausha tu ikakaa kimya nikajiuliza hii kitu hivi vipi nakumbuka mara mwisho ni kama nilitoka naenda kukojoa. Yaani tafsiri za kuliba nilitoka nje ninaenda kukojoa. Sasa ni bwana kukojoa hapa sikurudi ndani.
Kwa hiyo mitikasi ipo ukweli kabisa.
Bwana.
Short, kwa dakika moja kwa mtu ambaye anataka akaiangalia NSYUKA pia sasa hivi. Mimi nataka tuongee na utueleweshe kwa sababu kwa mfano kama mimi NSYUKA nilikuwa naangalia vipande vipande kwa sababu nilikuwa naiogopa kuiangalia yote, yataka moyo unajua.
Ndio.
Pia hata kwa kipindiko ujue movie sasa hivi unaweza ukapeleka na mbele ukarudisha nyuma, kipindiko movie ukipeleka mbele watu unawakwaza kwanza unajua. Muelezee mtu ambaye anataka kupata picha ya NSYUKA kwa dakika moja. Ilikuwa ni movie ambayo inahusu kitu gani hadi wewe ukapatikana pale kama mzimu, mtu ambaye alikuwa hai akaja akafariki akaanza kutokea watu. Mlikuwa mnataka mpeleke mdeliver kitu gani?
Mila na desturi, mila na desturi. Unajua kila kabila na mila na desturi. Unaona sasa mila za yule dada za kwao zilikuwa hazitaki vile alivyokuwa cha kukifanya. Kwa sababu yeye kawaida binti anapokuwa mjamzito kuna mazingira fulani hivi au kuna wakati fulani ukifika haruhusiwi kupita baadhi ya maeneo
Ndio.
Akiwa mjamzito.
kulingana na ile hali yake ya ujauzito. Mawili, ukipita Either usizae au ukizaa huyo mtoto tayari ndio ile athari yake inamkuja kwa mtoto.
Hapo haruhusiwi kufanya nini?
Kuna baadhi ya maeneo mjamzito haruhusiwi kupita.
Kuna baadhi ya maeneo kama ukiangalia picha, ukiangalia wanatoka, kuna mama yake Dori anatoka wapi? Mama yake Dori anatoka kisimani na wenzake. Kiangalia picha inavyo nani background, nani flashback.
Ndio.
Wanatoka kisimani na wamebeba ndoo.
Ndio.
Bwana tupite huku bwana, huku ndio karibu. Kasi huku sio bwana, sio kuzuri kwa sababu na hali yako jua limekaribia kuzama, au ni njia sio nzuri. Mimi napita kwa sababu ndio nafika haraka. Unaona? Kumbe ile njia muda ule kwa hali kama yeye inaweza ni mbaya.
Mjamzito.
Unaona? Haifai. Sasa kafosi kapita kule kakutana na NSYUKA. Unaona?
Ambaye ndo wewe.
Ndio mimi yeye.
Kumbe wewe ulikuwa ushakufa, ushakuwa NSYUKA tayari.
Sasa yeye kitendo kile cha kufanya hivyo cha kukiuka mila desturi kile kikafanya mimi nitoke nije sasa nije nimuonyeshe kwamba hiki hakitakiwi.
Ah, okay.
Unaona? Ndio maana mwisho wa siku hata mtoto alikuwa kumpata mtoto wake ilikuwa ni shida sana, mpaka mwishoni akaenda kufanya tambiko. Ndio akatulia.
Hayo ni mambo ambayo sasa hivi pia yapo ni endelevu au sasa hivi kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi pia baadhi ya mila na desturi zimeanza kuwa zinapotea?
Watu wanapuuzia lakini yapo.
Hizi mila za desturi kuna baadhi ya vijiji vipo. Mi kuna
Leta ujinga tu, wanaambia bwana sisi mambo hatutaki, ondoka. Wanakufukuza.
Zinatakiwa ziendelee kuwepo au zififishwe? Na au zifutwe kabisa?
Unazifutaje? Asili yako ile.
Zinatakiwa ziendelee kuwepo eh?
Si ndio kwenda kwa namna kuna kuzienzi kwa namna yake. Mtu maana kama hata Wachaga au Masai unafika mwezi wa 12 unaenda kwao unafanya nini? Sasa wakataza Wachaga wasiende mwezi wa 12 kwao uone kama watakuelewa.
Hawataelewa.
Hizo ni mila zao tayari. Kwa hiyo ile mila ya bwana kufika kule unafuja unachinja mbuzi, unachinja nini? Ndio hivyo maana hata mzimu sio wakati unakuja unaona kuchinja mbuzi fanya nini tayari mnaimba, mnapiga, mnakunywa pombe, tayari burudani kwao umemaliza.
Okay.
Unaona? Sio mpaka ati unafanya hivi hivi vipi vitu kama hivi.
Una watoto?
Na watoto.
Kuna mmoja wawili wanataka kupata kipaji kama cha kwako?
Nahisi kama wote tu.
Okay.
Lakini sijawafuatilia sana, lakini kuna wengine, kuna mmoja ambaye nilimpa jina la Dori ambaye nilikuwa kipindi na wakati nafanya NSYUKA yeye ndio amezaliwa. Asa kidogo namuona kidogo kwa tabu sasa sababu mimi nataka sitaki kusoma, nataka na mimi niwe mwigizaji. Nikamwambia wewe soma kwanza uigizaji uzokuta tu babako mwenyewe mwigizaji, mbona babako ni mwalimu wa sanaa. Kwa hiyo ukitaka mtu nitakufundisha hata kwa nyumbani tutafundishana sanaa tu.
Si ndio?
Usiwe na jali
Ila soma kwanza.
Sema naoma sana ndugu zangu.
soma kwanza.
Kipindi hiko ukiangalia movie ya NSYUKA, ukienda kuoga ukipaka mapovu usoni tu unaogopa. Usoni unawi babu, unajipakaje mapovu usoni?
Unaweza kufanya ukifungua ndani jamaa atakuta mtu yuko mbele yangu hivi.
Naambiwa kiwango kikubwa uliwahi kulipwa kwenye ile movie 30,000 eh?
Ndio nilikuwa nilichokua nimezungumza mwanzo kwamba kazi ya jamii ndio ilivyokuwa. Ilivyokuwa. Huo ni ukweli. Siwezi kuficha kitu ambacho
What's your take for now? Sasa hivi kwenye wizara hizi, kwenye mambo ya serikali pia tuna mwana FA Hamisi Mwinjuma ambaye amekuwa akipambania sana maslahi ya wasanii kwenye mitikasi mbalimbali. Mlipigwa na mchizi ambaye umemtaja kwamba yupo hapa hapa kabisa, mnamjua.
Yupo.
Mnafanya nini au nyinyi ndio mliingia mkenge wenyewe, jamaa hana kosa?
Sio sisi, hata kama sema sisi tumeingia mkenge au uongozi wetu uliingia mkenge, lakini bado kuna ile haki.
Nani wa kuifuatilia hiyo haki? Ni Musa Banzi, Kamba ama ninyi?
Hapa yani sababu ukisema Musa Banzi afuatilie, Musa Banzi naye atakwambia bwana, mwisho siku wewe mwenyewe mtu mwenyewe utabidi ulalamike, upige kelele, atakayesikia kilio chako na kwa kweli jamaa kweli sio sahihi, inabidi apewe haki yake.
Kuna hivi vyama vya wasanii, lakini pia tuna baraza hilo hapo. Nafikiri kipindi hicho ilikuwa lifanye kazi very strictly kama inavyofanya sasa hivi. Una plans zozote za kwenda kuzungumza nao maybe?
Sina mpango wa kwenda kulalamika huko kwa sababu hata ukiangalia muda wenyewe na umeshapita sana, afu mambo mengi vitu vingi wanakuambia mna mikataba ndio unarudi kule kule mikataba, kwa sababu kama ungekuwa na mkataba afu amekuna nini unaweza kusema bwana mkataba wangu hapo aliniambia atanipa shilingi hii hapa, lakini mpaka leo sione kitu.
Yeah. Kwa sababu ya mkataba naweza nikakuelewa, kwa sababu kuna wasanii wanachukua hela zao mpaka sasa hivi ambazo watu walitumia nyimbo zao kwenye copyright fund kwenye filamu na vitu kama hivyo hapo. Sema kwa sababu mkusainishana, shida ndio inakuja hapo.
Ndio shida inakuja hapo. Ndio maana nafanya mpaka sasa hivi sanaa.
Mpaka sasa hivi unafanya sanaa?
Ndio maana kuna filamu hizo zilizofuata na kutaja hizo kufuatia hizi. Hizo kutajia zile baada kuna sijui kuna Odama nini hizo ndio tuna cash in hand.
Ndio Odama.
Bwana andika bwana niandikie shilingi ngapi, hata kama ni 200,000 nipe 200,000 yangu niweke mfukoni nacheza nikimaliza kwa heri tunaona.
Ah, Odama Jennifer Kiaka alikulipa shilingi ngapi kwenye Odama?
Sija kucheza na Jennifer Kiaka.
Odama.
Hiyo Princess ya Dima ni Musa Banzi tena ni nani Musa Banzi.
Yenyewe alikupa shilingi ngapi?
Ile sikumbuki lakini alinipa hela.
Nzuri kidogo, sio 30,000.
Ya wasi. Yaani ya kiasi mtu unasema sawa.
Tofauti na NSYUKA ambayo imeniintroduce kwenye tasnia ya filamu ambayo jana haijaniletea kitu chochote, lakini baada hapo ikaja hivi kidogo, kuna ingine Reno mimi nikapata kidogo cheki vijichenji kidogo, yani nikawa nakia kufanya kazi hapa ni hela ingie tofauti ni ya mara ya kwanza.
Si ndio?
Kuna kitu unatamani Wizara ya Sanaa ifanye kwa wasanii wa kuigiza? Sasa hivi tunajua tunasikilizwa na huyo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma na wengine wengine. Maybe unaweza kuzungumza nao sasa hivi hapa ili kurahisisha mambo.
Unajua napenda nije sema saa nyingine siwezi kusema wizara ina makosa, sisi wenyewe wasanii tunakuwa ni wavivu wa kufuatilia.
Okay.
Unajua unaweza unakutamani kama sasa hivi natamani kufanya sana, nataka yani nikirudi sasa hivi sirudi, yani narudi kama mimi. Sitaki kuwa chini ya mtu. And otherwise nipate management nifanyie kazi yangu, lakini tayari niende kisheria zaidi.
Okay.
Yani niende na vibali. Unajua kikubwa kivibali.
Ndio.
Unajua mimi natamani kufanya kazi, ndio mimi nakaga saa nyingine naangalia movie za wenzetu kwa za Uturuki, kwa nani Filipino. Nasema jamaa wanawezaje kuingia mpaka maeneo kama haya? Kwa sababu serikali ukienda ukiwa umenyooka hivi haina kupinda pinda. Bwana mimi na vibali vyangu hivi nataka niingie hapo mahakamani kufanya filamu yangu. Unaniambiaje?
Okay.
Jumatatu, Jumanne njoo, Jumamosi, Jumapili. Ambazo ndio hizo kazi hazifanyiki. Lakini umeenda eneo husika.
Okay.
Hospitali kwa sababu unaweka hospitali ki dispensary unaweka vile vile. Kwa hiyo unakuta sisi wasanii unakuta tunafanya janja janja nyingi, hatutaki vikwao tu, tumenyooka. Vibali kama una kibali tukate kibali, kama msanii una kibali chako cha kufanya sanaa. Au kama ni kampuni basi kampuni ina vibali. Unakokwenda bwana tunataka tufanye hiki na hiki na hiki. Tunataka tuingie Ngorongoro tukashuti huko, mnaomba vibali hivi hapa. Sasa serikali kwa katalema tunaonekana serikali haina akili sasa.
Okay. Na kuwakatalia haiwezi.
Si umeelewa? Lakini kama una kibali unaenda Ngorongoro bwana kibali huu alafu unaonekana nani mharamia tuna jangili unataka kwenda kuua nani. No, lakini kuna vibali.
Kwa kifupi wasanii acheni janja janja.
Tuache janja janja.
Tafuteni vibali, fanyeni kazi ya sanaa.
Tuache serikali sio kama ina makosa sana. Ni sisi wenyewe sometimes kama tunakuwa wavivu sana kufanya nini kwenda kufuata hizi sheria.
Si ndio?
Okay.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako, lakini pia inawezekana kwenye mambo ya movie vijana wengi ambao walikuwa wanaogopa kipindi hiko ndo sasa hivi wamekuwa wakubwa wengi mitandaoni huko wanakuona, wana comment sana
Wengi sana, wengi sana waendesha bajaji wengi sana. Wow, brother ulinitisha wewe.
na wengi wao hawajui sura yako.
Wananitukana kabisa. Hata wananitukana kabisa. Brother kumbe msingi ulinitisha
Wengi wao sura yako hawaijui.
wewe.
Wengi wao sura yako hawaijui. Na wamekuwa, kwa mfano kama leo tulivyopost cover ile wameweza kuongea kabisa pale.
Hawajui.
Kani sura yake huyo ndio yupoje? Unajua zile.
Unaona?
Zungumza na hawa vijana ambao walikuwa wanakuogopa kipindi hiko, wape hai basi afu tumalize zetu.
Unajua nao kwanza nataka niwaambie kwanza wao wanaangalia watu vizuri.
Au cheka, kuna macheko mlikuwa.
Wao wanaangalia watu vizuri. Wanasema Mrisho Mpoto kwanza wako wanakosea vibaya, wanaingia njia sio yenyewe kabisa. Mwisho wa siku watakutana na NSYUKA atakuja kwa akili vibaya mno. Waangalia watu vizuri. Mimi kuna mtu mmoja aliniambia, "Wewe NSYUKA, mbona kwa nini umenigunduaje?" Kaniambia nimegundua hizi hapa.
Dental formula. Kwenye meno hapo.
Kagundua hii. Hapo tulivyocheka tu wewe unikataliwe ni NSYUKA, mbona kwa nini?
Okay.
Kani mle kwenye movie ulikuwa unachekaje mle?
Hapo na kicheko, maana kunya kucheka NSYUKA kuna kicheko chako, na hicho kicheko tu sawa unataka kukiiga hawakiwezi.
Ya, cheka tuone.
Cheka, cheka tu.
Nyama, nyama.
Iki kweli ya kigiki.
NSYUKA huyo hapa washikaji zangu. Haya mnataka nini?
Asa ombe mwingine anajifanya anaigiza acheke hivi kama
Ile cheko una scratch mwenyewe hilo.
yaani leo mtu na mtu analiweza na mtu anayeiweza ataigiza tu ha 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 ha. Naona ha ha, lakini kicheko changu mimi nikacheka dakika 5 kija katika.
Kipige tena.
Nikikata kinakatika ghafla tu.
Basi mkubwa, basi mkubwa. Watu wataanza kuogopa kwenye daladala huko. Nani ambaye alikwambia kwamba mizimu ndio inachekaga hivyo?
Sijaambiwa na mtu, ila director mwenyewe aliniambia bwana kicheko chako kinakuwa tu ha ha ha. Sasa aliposema vile mimi nika dramatize zaidi nikaongeza vya kwangu.
Na wewe ndo ukakiongeza.
Si ndio?
Safi. Yaani nikaongeza.
Bana, shukrani sana kwa muda wako mkubwa. Kama kuna unatumia Instagram?
Sio kivile sana.
Unatumia jina gani?
Natumia NSYUKA the Ghost.
NSYUKA the Ghost. Kwa ile movie umeshajimilikisha ni yako sasa manake. Maana jina ni lako.
Hilo jina huwezi kusema ni la nani. Hilo mimi ndio natumia.
Hata akipewa.